Naam, huku taifa likiendelea kupokea taarifa za kutamausha kuhusu moto katika bweni la shule ya msingi ya Hillside Endarasha, mkasa huu umeibua maswali kuhusu usalama wa watoto shuleni, haswa baada ya mikasa mingine kama hii kushuhudiwa awali. Taarifa ifuatayo inaangazia mikasa hiyo ambayo hadi leo inavutia wingu la huzuni. Taswira ya kuhuzunisha katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, mkasa ulioacha familia kadhaa na majonzi tele. Kisa hiki kikiwa cha hivi punde katika historia ya mikasa ya moto shuleni hapa nchini. Mwaka wa 2017, wasichana 10 walifariki kwenye mkasa wa moto uliozuka katika bweni la shule ya wasichana ya Moi. Msichana mwenye umri wa miaka 14 alishtakiwa na kufungwa kwa miaka 5 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Agosti mwaka wa 2018, wasichana 8 walifariki kwenye moto uliozuka katika bweni la shule ya msingi ya Asumbi. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu za umeme. Wasichana hao walishindwa kutoka ndani ya bweni kwani milango ilikuwa imefungwa kutoka nje. Madirisha yalikuwa yamezuiwa na vyuma na hapakuwa na mlango wa dharura. Mkasa mwingine ulitokea katika shule ya upili ya Endarasha na kusababisha vifo vya wanafunzi wawili. Washukiwa 14 wakiwemo wanafunzi 11 walishtakiwa kwa mauaji, lakini wote waliachiliwa katika kesi iliyodumu miaka 10. Mwaka wa 1999, viranja 4 wa shule ya upili ya wavulana ya Nyeri walifariki baada ya baadhi ya wanafunzi waliokuwa na ghadhabu nao kuteketeza chumba chao walipokuwa wamelala. Mshukiwa mmoja alifungwa kwa mauaji hayo. Na katika mkasa uliotajwa kuwa mbaya zaidi, wanafunzi 67 walifariki katika shule ya upili ya Kyanguli mwaka wa 2001 baada ya wanafunzi wenzao kuteketeza bweni lililokuwa na wanafunzi 100 wenye umri wa kati ya miaka 15 na 19. Mahakama iliamuru serikali walipe wazazi fidia baada ya kesi iliyodumu miaka 15. Mkasa huo ulitokea miaka mitatu tu baada ya wasichana 26 kupoteza maisha yao kwenye mkasa wa moto katika bweni la shule ya upili ya Bombolulu mwaka wa 1998. Bweni hilo lilikuwa na wanafunzi 130, idadi iliyozidi uwezo uliotakiwa. Hapa pia milango ilikuwa imefungwa kutoka nje, madirisha 10 ya bweni yalikuwa yamezibwa na hapakuwa na vifaa vya kuzima moto. Milango ilikuwa midogo mno na baadhi ya wasichana walifariki kwenye mkurupuko. Baada ya visa hivi vyote, kulikuwa na kesi mahakamani ambapo washukiwa walishtakiwa ima kwa kuanzisha moto, mauaji au mauaji bila kukusudia. Lakini kuna kimya kikuu kuhusu hatua dhidi ya usimamizi wa shule au maafisa wa Wizara ya Elimu ambao wanastahili kuhakikisha usalama wa watoto shuleni ulioratibiwa kwenye masharti ya usalama shuleni yaliyochapishwa mwaka wa 2008. Na kama historia ilivyoashiria, kinachofuatia kila baada ya mkasa wa moto tangu Bombolulu ni rambirambi tu, bila hatua thabiti kuchukuliwa dhidi ya wasimamizi wa elimu na shule kwa jumla. Swali sasa ni je, mkasa huu uliosababisha vifo vya watoto 18 utakuwa wa mwisho au shule zitaendelea na shughuli zao kama kawaida? Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.